Ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako, lakini pia usisahau upo na mie Miss Kidze, na nipo hapa kama presenter kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady tunajua ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana, na mambo hayo ambayo yanafanya watu wengi wanazidi kumchukia, lakini licha ya kumchukia wanazidi kujiumiza vichwa, kwa sababu siku zote unaambiwaje, wewe ukimchukia mtu basi unazidi kumpunguzia, lakini pia unazidi kumnyoshea mkono wa heri, na mwisho siku mambo yake ambayo alikuwa amepinda huenda sawa bin sawia. Leo mwanadada Zari ana nini? Leo mwanadada Zari amekuja na kitu gani? Subiri nikwambie kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady kutokana na ujio wake wa kuja hapa Tanzania, ambao watu wengi wamekuwa katika question tag kutokana na mambo mengi ambayo yamefanyika hapa, ya kuwa sasa hivi ni balozi wa hiari, lakini pia kuna baadhi ya kitu ambacho kinaendelea ambacho watu wengi sana wamekuwa wakishangazwa nacho. Na jambo hilo bwana ni kuhusiana na mzazi mwenzake Diamond, ambalo Zari anapokuwa katika nchi yetu ya Tanzania, Diamond anaonekana kumjali sana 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 Zari kuliko kitu kingine. Yani anamtreat hali ya kuwa kama queen, lakini pia tukumbuke ya kwamba anapewa usafiri, anapewa nani Lukamba, utembea naye kama security, lakini pia anapewa Lukamba, lakini pia na security ambaye anakuwa ana nani. Lakini mambo ni mengi sana, muda ni mchache, japokuwa watu hawakuamini ya kwamba Zari na Diamond wataelewana, lakini pia kitu hicho kinawashangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamond anamtreat Zari hivyo? Kwa nini? Ni kwa nini anamjali, lakini pia kwa nini anafanya vitu ambavyo yeye kama yeye, watu kama watu hawakuweza kuamini kama Diamond atavifanya. Jamani, yule ni mzazi mwenzake. Watu msizani ya kwamba bado wapo katika mapenzi, wenyewe wanasema hawapo katika mahusiano, bali wapo kama kitu na mzazi mwenzake. Hivyo basi upendo ni lazima. Upendo si lazima muwe wapenzi tu, lakini pia kusaidiana kama hivi, kumjali, kumfanya hivi ni kitu cha kawaida sana sana sana. Lakini Watanzania tumekuwa tukiwa katika question tag, tukiwa tunajiumiza kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, hali ya kuwa mwanadada Zari kwa Diamond ni kama queens, ni kama queen, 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 kama unavyojua queen. Kwa sababu anamjali, anapewa usafiri, atembelee anapotaka kwenda, anapewa chance, lakini pia security wa kutosha. Lakini mambo ni mengi, vitu ni vingi ambavyo anafanyiwa na mzazi mwenzake, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na vitu ambavyo vinaendelea kati ya mzazi mwenzake Diamond pamoja na Zari. Lakini siku zote unaambiwa bwana, wewe ukitaka kufanya lako fanya tu, hivyo usitegemee mtu atakwambia vipi. Na ndio maana Diamond anaamua kufanya kile kitu ambacho anahisi kwake ni sahihi, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake. Wewe una maoni gani? Lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion, karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako, lakini pia usisahau upo na mie Miss Kidze, na nipo hapa kama presenter kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady tunajua ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana, na mambo hayo ambayo yanafanya watu wengi wanazidi kumchukia, lakini licha ya kumchukia wanazidi kujiumiza vichwa, kwa sababu siku zote unaambiwaje, wewe ukimchukia mtu basi unazidi kumpunguzia, lakini pia unazidi kumnyoshea mkono wa heri, na mwisho siku mambo yake ambayo alikuwa amepinda huenda sawa bin sawia. Leo mwanadada Zari ana nini? Leo mwanadada Zari amekuja na kitu gani? Subiri nikwambie kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady.
Kutokana na ujio wake wa kuja hapa Tanzania, ambao watu wengi wamekuwa katika question tag kutokana na mambo mengi ambayo yamefanyika hapa, ya kuwa sasa hivi ni balozi wa hiari, lakini pia kuna baadhi ya kitu ambacho kinaendelea ambacho watu wengi sana wamekuwa wakishangazwa nacho. Na jambo hilo bwana ni kuhusiana na mzazi mwenzake Diamond, ambalo Zari anapokuwa katika nchi yetu ya Tanzania, Diamond anaonekana kumjali sana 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 Zari kuliko kitu kingine. Yani anamtreat hali ya kuwa kama queen, lakini pia tukumbuke ya kwamba anapewa usafiri, anapewa nani Lukamba kutembea naye kama security, lakini pia anapewa Lukamba, lakini pia na security ambaye anakuwa ana nani. Lakini mambo ni mengi sana, muda ni mchache, japokuwa watu hawakuamini ya kwamba Zari na Diamond wataelewana, lakini pia kitu hicho kinawashangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamond anamtreat Zari hivyo? Kwa nini? Ni kwa nini anamjali, lakini pia kwa nini anafanya vitu ambavyo yeye kama yeye, watu kama watu hawakuweza kuamini kama Diamond atavifanya. Jamani, yule ni mzazi mwenzake. Watu msizani ya kwamba bado wapo katika mapenzi, wenyewe wanasema hawapo katika mahusiano, bali wapo kama kitu na mzazi mwenzake. Hivyo basi upendo ni lazima. Upendo si lazima muwe wapenzi tu, lakini pia kusaidiana kama hivi, kumjali, kumfanya hivi ni kitu cha kawaida sana sana sana. Lakini Watanzania tumekuwa tukiwa katika question tag, tukiwa tunajiumiza kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, hali ya kuwa mwanadada Zari kwa Diamond ni kama queens, ni kama queen, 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 queen kama unavyojua queen. Kwa sababu anamjali, anapewa usafiri, atembelee anapotaka kwenda, anapewa chance, lakini pia security wa kutosha. Lakini mambo ni mengi, vitu ni vingi ambavyo anafanyiwa na mzazi mwenzake, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na vitu ambavyo vinaendelea kati ya mzazi mwenzake Diamond pamoja na Zari. Lakini siku zote unaambiwa bwana, wewe ukitaka kufanya lako fanya tu, hivyo usitegemee mtu atakwambia vipi. Na ndio maana Diamond anaamua kufanya kile kitu ambacho anahisi kwake ni sahihi, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake. Wewe una maoni gani? Lakini pia mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel, na ili uwe wa kwanza kupata update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion, lakini pia usisahau kuturn on notification yako, lakini pia usisahau upo na mie Miss Kidz, na nipo hapa kama presenter kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote wa hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady tunajua ni mwanadada ambaye ana mambo mengi mengi sana, na mambo hayo ambayo yanawafanya watu wengi wanazidi kumchukia, lakini licha ya kumchukia wanazidi kujiumiza vichwa, kwa sababu siku zote unaambiwaje, wewe ukimchukia mtu basi unazidi kumpunguzia, lakini pia unazidi kumnyoshea mkono wa heri, na mwisho siku mambo yake ambayo yalikuwa yamepinda huenda sawa bin sawia. Leo mwanadada Zari ana nini? Leo mwanadada Zari amekuja na kitu gani? Subiri nikwambie kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady kutokana na ujio wake wa kuja hapa Tanzania, ambao watu wengi wamekuwa katika question tag kutokana na mambo mengi ambayo yamefanyika hapa, ya kuwa sasa hivi ni balozi wa hiari, lakini pia kuna baadhi ya kitu ambacho kinaendelea ambacho watu wengi sana wamekuwa wakishangazwa nacho. Na jambo hilo bwana ni kuhusiana na mzazi mwenzake Diamond, ambalo Zari anapokuwa katika nchi yetu ya Tanzania, Diamond anaonekana kumjali sana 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 Zari kuliko kitu kingine. Yani anamtreat hali ya kuwa kama queen, lakini pia tukumbuke ya kwamba anapewa usafiri, anapewa nani Lukamba kutembea naye kama security, lakini pia anapewa Lukamba, lakini pia na security ambaye anakuwa ana nani. Lakini mambo ni mengi sana, muda ni mchache, japokuwa watu hawakuamini ya kwamba Zari na Diamond wataelewana, lakini pia kitu hicho kinawashangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamond anamtreat Zari hivyo? Kwa nini? Ni kwa nini anamjali, lakini pia kwa nini anafanya vitu ambavyo yeye kama yeye, watu kama watu hawakuweza kuamini kama Diamond atavifanya. Jamani, yule ni mzazi mwenzake.
Watu msizani ya kwamba bado wapo katika mapenzi, wenyewe wanasema hawapo katika mahusiano, bali wapo kama kitu na mzazi mwenzake. Hivyo basi upendo ni lazima, upendo si lazima muwe wapenzi tu, lakini pia kusaidiana kama hivi, kumjali, kumfanya hivi ni kitu cha kawaida sana sana sana. Lakini Watanzania tumekuwa tukiwa katika question tag, tukiwa tunajiumiza kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, hali ya kuwa mwanadada Zari kwa Diamond ni kama queens, ni kama queen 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 queen, kama unavyojua queen, kwa sababu anamjali, anapewa usafiri atembelee anapotaka kwenda, anapewa chansi, lakini pia security wa kutosha. Lakini mambo ni mengi, vitu ni vingi ambavyo anafanyiwa na mzazi mwenzake, hali ya kuwa watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na vitu ambavyo vinaendelea kati ya mzazi mwenzake Diamond pamoja na Zari. Lakini siku zote unaambiwa bwana.